Halo, salama, ndio unaamka? Ah, subiri kwanza bwana, nampima mtu hapa alafu nakupigia. Ugonjwa mama ulikaa nao muda gani?
Yaani nimejigundua ni mwaka 2006.
2006. Grupu lako la damu nalijua?
Silijui.
Okay. Uligundua hospitali gani?
Kule nani station kule.
Station wapi tena?
Station pale kituo cha polisi Central pale.
Mm.
Kuna hospitali fulani ya Muhimbili kwa pale pembeni.
Mm-hmm. Okay. Unakumbuka tarehe, mwaka ulikwenda kupima?
Tarehe siwezi kukumbuka ila nakumbuka ni 2006.
2006,
Nafikiri kwenye mwezi wa 4.
mwezi wa 4. Sababu iliyokupeleka kusema ucheki afya yako ni kupenda kucheki afya, kuna kitu kilikuwa kinakushughulisha?
Ndiyo.
Kitu gani?
Hapana. 2005 nilifiwa na mwanaume.
Mwanaume.
Mume wangu alifariki.
Mm.
Sasa baada ya kufariki, kuna rafiki yangu mmoja anakaa Ubungo.
Mm.
Anasema yule amefariki, ameparalyze, ni mtu wangu wa karibu sana.
Mm.
Na yeye alikuwa na shida hiyo.
Mm.
Akaniambia nikajue afya.
Mm.
Ndio nikaenda.
Mm-hmm. Alikuwa ni mume wa ndoa au mtu tu wa ndoa?
Ni mume wa ndoa. Nilifunga naye ndoa mwaka 1999.
Mm. Mm-hmm. Mm. Hello. Safi bwana, hali yako? Marahaba, naam. Haya. Mm-hmm. Okay. Leo una siku ya ngapi ya kutumia dawa ambayo nimekupa?
Nilianza tarehe 14.
Mm.
Leo siku ya 14.
Mm. Kwa nini kuja kupima kila baada ya wiki?
Leo napima kila baada ya wiki.
Mm. Si ndio tunavyosema kila wiki tupime ili tuone nini tunashauri, nini tunaelekeza. Dawa unazitumiaje?
Dawa.
Mm.
Dawa ulinipa ukaniambia ya wiki 3.
Unazitumiaje ndio swali nilokuuliza.
Aha, unatumia
Mm.
hii hapa mara 2.
Mm.
Ile pale mara 3.
Mm.
Ya chai mara 1.
Mm. Hello. Mm. Mm. Takutumia leo, tuma message ya jina lako, sehemu ulipo, takutumia ya jina lako na sehemu ulipo. Haya. Okay, sawa. Mhm. Kuna mabadiliko gani umeona ndani ya siku hizi ambazo umetumia hiyo dawa?
Kwanza nilipoanza kutumia siku ya Ya pili ya tatu nikawa naharisha
Mm, mm,
na yaani nikila, yaani kwa siku naweza nikaenda kama mara mbili mara tatu kwa muda wa siku 3.
mm, mm,
Baada ya hapo ilikata.
mm,
Sasa baadaye nikawa sasa na nguvu tofauti na mwanzo.
mm,
Mwanzo nilikuwa hapana, yaani sina nguvu, hata shughuli za pale nilikuwa sifanyifanyi mara kwa mara.
mm,
Sasa hivi tangu nimeanza nafanya kazi kule kwenye bustani yangu ya mboga,
mm, mm. Unalima nini?
nalima matembele, majani ya maboga
Mm, mm.
na majani ya kunde.
Majani ya kunde. Kilo unauza shilingi ngapi?
Ni majani tu nauza,
Hayana kilo au hayana fungo, labda fungo 500 ya majani ya maboga
hayana fungu, nauza 500 ya maboga na ya kunde bei moja.
na ya kunde bei moja. Mhm. Na bustani ina ukubwa gani?
Sio kubwa sana, ni kama miguu 20 kwa 10.
Mm, mm. Kwa kumi. Lakini kama inapamba vizuri sio mdogo.
Ni sehemu kubwa, nauzaga machinese nauza,
Mm, ni sehemu kubwa. Mm. Kwa sasa umepata nguvu ya kufanya shughuli zako.
nafanya kweli, alafu nakula.
Unakula sana. Mboga si unazo, una wasiwasi gani? Mm. Kwa ulichokiona ni hicho, baada ya siku 3 kutoa uchafu mwingi, nguvu zikawa zimerudi na hamu ya kula ikawa imepatikana, inapatikana, unakula vizuri. Mhm.
Alafu nalala sana pia, usingizi na mwanzo, sijui ni mawazo
Ulikuwa ulali, lakini sasa hivi unapata usingizi mzuri, unalala.
Eh,
Okay. Lakini mimi ningeshauri ungekuwa unakunywa maji ya kutosha, leo tungepata negative nzuri sana, kwa sababu imebakia alama ndogo sana ambayo kwa uzoefu wangu ni maji tu madogo mwilini.
Hilo unalolisema ni kweli,
Mm. Au ruhusiwi kunywa maji bustanini.
yaani si kweli sinywi maji.
Ndio naona damu hii kwa sababu imejigawa. Ukiona damu ya binadamu inajigawa, ujue maji ni madogo. Kwa hiyo hapo inajigawa, ina maana ungekuwa unakunywa maji mengi, hii negative ilikuwa nzuri sana.
Ni kweli.
Lakini maji madogo ndugu yangu, ndio jitahidi sana. Saa 12 kunywa maji lita 1, tena ikiwezekana unywe vuguvugu. Saa 12 jioni kunywa maji lita 1, kuanzia saa 4 mpaka saa 11
Ya jioni.
ya jioni angalau unywe lita 2 kidogo kidogo. So ukifanya shughuli zako unakunywa kidogo, unafanya shughuli zako unakunywa kidogo. Naamini wiki moja ukifanya hivyo, ukija hapa tutapata negative nzuri na utafurahia maisha na shamba litakuwa vizuri. Na bustani unalimia wapi? Siku moja nije kununua.
Mbagala hapo Mbagala.
Mbagala sehemu gani?
Mbagala kuko Kipati, unashuka Kipati, unashuka Kipati pale
Mbagala kubwa unaingia Kipati ndo wapi tena?
ukitoka KTM
KTM napajua.
unaenda kituo kinachofuata cha KTM.
Kama unakata kushoto au unanyoosha?
Unanyoosha na ile barabara ya Kilwa Road, ukishuka Kipati pale unakata kulia, unavuka ng'ambo ya pili.
Mm. Hapo ndo sipajui.
Kwa hiyo mi pale napanda bodaboda kwa sababu ni hatua kidogo.
Na shamba au na nyumbani kwako.
Na nyumbani kwangu.
Okay.
Nyumbani kwangu.
Mchicha, mboga mboga. Na kwa hali ya sasa hivi kwa kweli mboga mboga ndio zinatusaidia si watu kidogo, kwa sababu kwenda kwenye manyama huko kwenda wapi la inakuwa shida, lakini ukijipigia zako mchicha mambo yanaenda.